Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga katika kuendelea kuimarisha usalama wa raia na mali zao limeendelea kutoa elimu ya kubaini viashiria vya uhalifu na wahalifu, lakini pia limefanya misako na operesheni mbalimbali kwa lengo la kuzuia na kukamata watuhumiwa waliofanya uhalifu. Katika kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 28 wa 4 2023 hadi leo, Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata gari mbili aina ya Toyota Hiace zenye usajili namba T202 BTW na T358 DKM kwa kosa la kugushi nyaraka za serikali, yani Vehicle Inspection Report, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Sambamba na hilo, tumefanya misako na operesheni na kufanikiwa kukamata vitu mbalimbali kama ifuatavyo: mirungi bando 24, bangi kete 206, viti vya plastiki 4, vigae boksi 8, betri za minara ya simu 2, pikipiki 5, TV 8 aina tofauti tofauti, baiskeli 2, vifaa vya kupigia ramli, mbao 8, msumeno mmoja, pampu ya maji moja, mabati 19, vipande vya chuma 7 kwa kosa la kuharibu miundombinu. Vile vile jumla ya kesi 28 za makosa ya jinai zimepata mafanikio mbalimbali mahakamani katika kuendelea kudhibiti matukio hatarishi ambayo yanasababisha ajali za mara kwa mara. Jeshi la Polisi limeendeleza operesheni ya kukamata madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani hasa kwa makosa ya mwendokasi kwa kutumia VTS, yani Vehicle Tracking System. Jumla ya magari 944 yamekamatwa kwa kuendeshwa kwa mwendo hatarishi na madereva 11 wa kampuni mbalimbali za mabasi ya kubeba abiria wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya mwendo kasi kati ya spidi 90 mpaka 99 na madereva 932 wamekamatwa kwa kutumia speed radar na VTS wakiwa kwenye mwendo kasi kati ya speed 80 mpaka 89 na kuandikiwa faini. Pia tumeweza kupunguza matukio ya ajali za pikipiki kwa kufanya operesheni ya kukamata makosa mbalimbali ya waendesha pikipiki na jumla ya pikipiki 1417 zimekamatwa. Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa wananchi wake kufuata sheria za nchi na kutojihusisha na vitendo vya kihalifu. Aidha, linatoa wito kwa madereva kutii na kuheshimu alama, michoro na sheria za barabarani wakati wote wanapokuwa barabarani, na halitosita kumchukulia mtu au kikundi cha watu hatua kali za kisheria kwa yeyote atakayejihusisha na vitendo vya uhalifu.